Niko na kiongozi hapa jirani Kirinyaga, seneta wa Kirinyaga ambaye atakuwa gavana wetu, Seneta Kamau Murango, makofi.
Kebote Kebote a na inyuĩ andũ aitũ mũrokuo thayũ tũkĩte gũkũ tũna Riggy G na Gitonga Mũkũnji kũmwarĩria tondu mũndũ egwĩtwo Riggy G ni mundu munume mandu. Si mnajua hivyo? Si mnajua Riggy G ni kama ndege za kivita, anapita kitambo ndo unasikia nduru. Si unasikia venye Kasongo analia? Mara moja tu aliongea juzi, unasikia mugurumo siku tatu bado wanang'ang'ana na wanaanguka yote. Andu aitũ a Embu kurona tumaundu twiri ngumwira. Undu wa mbere ndimwire mutongoria waitu ni wa bata, na mutongoria waitu niwe tukathii nake metha-inĩ. Mũgĩkũyũ ugaga mbembe nĩ mũthandũrano wa kũrigia na mũcakwe akarigia na ndũĩ. Nikĩo tũrenda tũngĩkathii metha-inĩ tũthiĩ na Riggy G niketha menye andũ ma Embu nĩ magĩa kĩrĩa magĩrĩirwo nĩ kũgĩa, kana tiguo? Na bau bangi kĩama nĩ kĩmwe DCP na mũtongoria nĩ ũmwe. Aya maratwĩra nĩ mekũgania kĩrĩma nĩ kũrota mararo. Na ningetaka pia niongee kwa Kiswahili kidogo ndio waweze kusikia.
Wewe wapi list?
Jambo la kwanza niseme ya kwamba sisi tuko na Riggy G mpaka mwisho.
Wachana mambo ya simu.
Kiongozi shupavu, kiongozi ambaye hauziwi uoga, mwenye weledi na tajriba na metambahari katika uongozi. Kwa hivyo tukiwa na yeye tutaenda mbali, ama sio? Jambo la pili niseme kwamba huyu Riggy G mnaona hapa ni kama bunduki kwetu, na hatuwezi uza bunduki tununue fimbo. Vita yenye iko mbele tunahitaji bunduki, ama sio? Na nikikuja kumalizia, unajua huyu Kasongo na watu wake wakiongozwa na akina Roko, na ningetaka niambie Roko na huyu mwingine Soprano wanajaribu kugawanya mlima, waangalie nyuma, waone wako na makalio na wanaweza fikiria makalio ina mwanya, lakini kugawanya mlima ni kama kugawanya makalio. Wajaribu na yao kwanza. Na hiyo ingine niseme, kumekuwa na tabia mbovu kutoka kwa viongozi wengine hapa au nimetaja, kujaribu kugawanya watu wa Embu, watu wa Meru, Tharaka Nithi na jamii zingine kutoka mlima wa Kikuyu, wakisema kwamba shida ni Wakikuyu. Wametumbemba kama kondoo, kuaminishwa kwamba adui ni simba na kuja kuchinjwa na mchungaji. Wanafikiria kwamba sisi hatuwajui, na sisi lazima tukae kwa pamoja, kura zetu tuweke pamoja, kiongozi wetu mshikilie ni mmoja ili tuweze kwenda mbele. Kana mugucenjia mutungi nguniko mwikire musakwe. No mwitikire gucenjia mutungi nguniko mwikire musakwe. Koguo nitukunyitira Riggy G. Na nikimalizia, tuko na kiongozi hapa anaitwa Gitonga Mukunji. Kijana mdogo, kijana mwenye akili. Huyu kijana ningependa niombe mumshikilie, kwa sababu viongozi wenye tabia mbovu ni wengi, lakini viongozi wazuri ni wachache. Mumshikilie ili aweze kuendesha kaunti hii, na najua kwa msimamo wake ambao tumeona aweza uza jamii, ama sio? Na ndemwire Mũgĩkũyũ ugaga mwĩrĩgĩrĩro ũthiraga riko rĩeka atĩa rĩabingwo gatiguo tuna atongoria aya riko rĩtingĩbi nĩtũkũmenya mbere kuna mwĩrĩgĩrĩ. Na Kasongo ako na tabia kupiganisha vijana wetu. Juzi katika mahafala ya kufuzu wanajeshi pale Eldoret ambao walikuwa ni 5,000, wanajeshi 4,500 walikuwa wametoka katika jamii yake. Hapa Embu hakukuwa na hata mtu mmoja. Tharaka hawako, kule kwa kule mlima kwingine hakuna. Na sasa wakati anataka vita, nyinyi ndo wanakuja kuletea pesa na marungu muane, lakini kwake hataki vita. Juzi Riggy G alienda Emurua Dikirr, lakini wakapanga akaona huku kwangu hakuwezi piganwa, kwa hivyo wakaweka amani. Ningeomba na sisi tusitumike vibaya. Vijana tunajua tunahitaji kazi, na akufae kwa dhiki ndiye rafiki. Tuweze kushikilia hii serikali ya DCP, na Riggy G akiwa rais tutanyorosha kila kitu, ama sio? Harambee! Harambee!
Asante. Niko na mjumbe mwingine kutoka Kirinyaga, Mama County, kamsichana kadogo lakini akili mingi, Mheshimiwa Gacheri.